Yamkini umekuwa ukifikiria kufanya biashara au ukitamani kufanya biashara lakini umeshindwa kwa sababu ya kukosa mtaji. Na wakati mwingine watu wengi huwa wanashindwa kufanya biashara kwa sababu kupata faida kubwa kwenye biashara huwa inahitaji mtaji mkubwa. Sasa hii leo nakwenda kukuelezea namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza faida kubwa bila kuwa na mtaji wa aina yoyote. Unachohitaji kuwa nacho wewe ni bando lako tu pamoja na simu yako au kompyuta. Hii leo tutakwenda kuzungumzia kitu kinaitwa affiliate marketing. Tutakwenda kuangazia affiliate program kwa upande wa AliExpress. Tutaenda mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye kufungua akaunti mpaka namna gani ambavyo inafanya kazi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua mengi zaidi. Okay, yamkini ndo mara ya kwanza unasikia kuhusiana na neno affiliate marketing au umekuwa ukisikia ile swala. Sasa nitaanza na utangulizi mfupi ili kusudi hata yule ambaye ndo mara yake ya kwanza aweze kuelewa affiliate marketing ni nini. Affiliate marketing ni nini? Hii ni kutafuta wateja kwa ajili ya mtu mwingine au kampuni fulani ili aweze kununua bidhaa, huduma kutoka kwa mtu au kampuni hiyo. Kwa hiyo wewe utalipwa gawio ambalo inaitwa commission, yani faida. Biashara hii kila mmoja wetu amekuwa akiifanya bila kujijua, ingawa apokei gawio la faida. Kwa mfano, unamwambia mtu nenda kwa Mangi, anauza simu nzuri na anauza kwa bei rahisi, alafu anajua kuhudumia wateja vizuri kweli, ni mkarimu. Mtu huyu atashawishika kwenda kununua bidhaa hiyo kwa Mangi. Hapo umemletea Mangi mteja, lakini bahati mbaya Mangi hatojua kama wewe ndio umemletea mteja, kwa hiyo hutopata gawio. Kwa kuona umuhimu huo, makampuni mbalimbali yalianzisha utaratibu wa kuwalipa wale wanaoleta wateja. Kwa mfano, umemshawishi mtu kununua bidhaa ya shilingi 100,000 na kampuni hiyo ikawa inatoa kamisheni ya 50%, basi wewe utalipwa shilingi 50,000. Hiyo ndiyo maana halisi ya affiliate marketing. Sasa hii leo tutakwenda kuzungumzia affiliate marketing kwa upande wa AliExpress, na utaweza kuona ni namna gani ambavyo watu wanatengeneza pesa kupitia AliExpress. Twende mwanzo mpaka mwisho, tunaanzia kwenye kutengeneza account ya affiliate program. Wanaotumia simu za mkononi ni wengi zaidi kuliko wanaotumia kompyuta. Kwa hiyo nitafundisha kwa kupitia simu, lakini hata wewe unayetumia kompyuta njia ni zile zile.
Okay, hii ndio home page ya simu yetu. Tutakwenda kufungua account. Kitu cha kwanza utakwenda kufungua browser yako. Mimi nafungua browser yangu ni natumia Google Chrome. Utakuja kuandika AliExpress, utaandika AliExpress affiliate, hii hapa AliExpress affiliate. Kisha utakuja kuchagua hii ambayo imeandikwa ni AliExpress affiliate program, na unaweza kukutana na AliExpress affiliate program website tofauti tofauti, wakati mwingine nyingine zikawa ni fake fake. Sasa original hakikisha ina hii hapa https:/portals.aliexpress.com. Okay, nafikiri hapo utakuwa umenipata. Okay, ukishaifungua ikifunguka itafunguka katika muonekano huu hapa. Kwa hiyo kitu utakachokifanya utabonyeza hii start earning. Unaweza ukasoma maelekezo yote kwanza, alafu then ukaendelea. Sasa utachagua email ambayo unataka kwenda nayo. Sasa mimi inaniletea hii ambayo huwa naitumia, lakini sitaki, nataka twende pamoja. Una register, unakuja kwenye register, utachagua nchi. Kama ni Tanzania utaacha hiyo hiyo, kama haipo utaweka nchi yako. Kisha utaandika email hapa. Kwa mfano mimi hapa nakuja na email yangu hii hapa. Oh, Mr. Sam Shopping Center. Okay? Kisha utakuja hapa utaweka password. Utaweka password. Kisha uta create account. Baada ya hapo itakutaka uverify. Ina maana kwenye kuverify itakutumia verification code kwenye email yako ambayo umeiweka hapo ili kuweza kuthibitisha kwamba ni wewe. Kuna verification code utatumiwa. Okay, kama ambavyo tumeweza kuona hapo code niliyotumiwa ni 1401. Kisha uta verify. Okay, ukishakuwa umeverify ina maana itafunguka sasa. Itaendelea sasa kufunguka. Kwa hatua nyingine itakayofuata hapa itakutaka tena uingize verification code. Hapa itakutaka uingize verification code ambayo umeipokea kwenye email yako. Kisha utaingiza namba ya simu.
Haya, mimi nitaweka hii hapa namba yangu ya simu. Okay. Kisha baada ya hapo utachagua platform, nataka utumie platform gani wewe kuweza kufanyaje, kuweza kufanya hizo affiliate marketing. Kwa mfano mimi nasema labda nataka nitumie Facebook. Sawa? Kisha itakutaka uje hapa uweke ID. Hiyo ID utakuja kufanya hivi, kwa mfano nitakuonyesha kupitia Facebook yangu mimi ambacho nitakifanya, na wewe utafanya hivi hivi. Utakuja kwenye akaunti yako, kisha utagusa hiyo profile ya akaunti yako, alafu ukishagusa unakuja kuna hivi vidoti vitatu hivi, vidoti vitatu hivi. Kisha kwenye hivi vidoti vitatu utakuja kwenye nakili kiungo kwenye wasifu. Unanakili kiungo kwenye wasifu, kisha unakuja una paste hapa, una paste. Sawa? Ukisha paste unaweza ukaamua kuongeza vitu vingine, account nyingine hapa. Kuna add social media account, unaweza ukaadd labda unataka utumie TikTok, unataka utumie Instagram na kadhalika. Alafu hapa anakwambia how did you hear about this? Ulipataje hiyo affiliate program? Yaani ulijuaje mambo ya affiliate? Haya, kama ulijua kupitia online searching, kama ulisearch tu ukaipata, kama ulipata kupitia affiliate website nani AliExpress website, unagusa hapo, unaona. Au kama I already have an affiliate account, kama ulisikia kutoka kwenye blog au njia nyingine. Kama sio miongoni mwa hizi utabonyeza others, kisha done, utaendelea. Do you want to subscribe to AliExpress portal newsletters? Utachagua kama unataka, utabonyeza, kisha utaconfirm, alafu uta next. Hapa naambiwa hii ni invalid email verification code. Tuna send sasa, tunabonyeza send ili tupate verification code mpya, tupate kodi nyingine. Tunasubiri tutumie kodi, alafu tutaweka hapo hiyo kodi mpya ili tuweze kuendelea. Kwa vitu vingine vyote nimeweka, nadhani viko sawa, tumeenda sawa. Okay, email imeingia. Okay, utakuja kuangalia hapa, sije ukakosea ukaandika ile ya kwanza, hii ya pili, hii hapa. Okay, ni 59 79 68, 59 79 68, 59 79 68. Okay, kisha baada ya hapo utakuja ku next. Okay, baada ya hapo sasa kitu kitakachofuata utakuja kuna promotion attributes. Haya, network refers being an organization. Hapo uta place kwenye network. Kisha utakuja kwenye channel type, utakuja kuchagua sasa channel type, affiliate ad network, influencer. Hapo utachagua others, kisha utakuja utachagua site name. Kwa vile umetumia Facebook utaandika Facebook, kisha utakuja kuweka ile link ambayo tumeicopy kule. Alafu utakuja kwenye category. Utachagua sasa category, kama ni category za bidhaa ambazo unahitaji kuwa una promote. Kama unaona ni zote, wewe utachagua kulingana na wewe unavyopenda. Utachagua, utaweka tiki hivyo. Na maana kama ukiona wewe utakuwa una labda unadili na bidhaa za viatu, utachagua tu kwenye viatu. Kama ni bidhaa za simu, utakuwa unachagua tu kwenye simu hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unarudi kuja kwenye kipengele kinachofuata ambapo anasema traffic source. Unachagua sasa nchi ambayo unataka wewe kuwa unafanyia biashara zako. Kwa mfano mimi hapa nita select Tanzania hii hapa, kisha utakuja description hapo utaandika wewe maelezo yoyote, sawa? Utaandika maelezo yoyote ambayo unaona yanayohusiana na bidhaa yako ambazo nani, kisha utasave, utasubmit. Ukisha submit hapo, nafikiri hiyo ni hatua ya mwisho, utasubiria uweze kupewa confirmation kutoka AliExpress. Your registration is under review, okay? The review may take about 1 to 3 business days and the review results will be sent to your registered email address. Okay. Kwa hiyo baada ya hapo wewe kitakachofuata ni kwamba utakuwa unasubiria email, itaingia email kutoka AliExpress kwa ajili ya kuweza kukuambia kama umefanikiwa kujiunga na mfumo wa affiliate marketing. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari umepokea email ya uthibitisho, kitu utakachokifanya ni kwamba utaingia tena kwenye AliExpress affiliate program kama tulivyoingia mara ya kwanza, utaenda start earning, kisha baada ya hapo utaingiza email yako ile pamoja na password, email hii ile ile ambayo umejisajili ukapokea ile email ya kukuthibitisha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakuja kukuta inaonekana kama hivi, muonekano wake ni kama hivyo. Kuna bidhaa mbalimbali utaziona hapo, unaona bidhaa tofauti tofauti. Kisha kitu utakachokuwa unakifanya sasa hapa sasa ndio sehemu ya kuanza kutengeneza pesa. Hapa kitu utakachokifanya, utakuja utakuwa unatafuta bidhaa unayoitaka. Kwa mfano, kama unataka viatu, utakuja kwenye category hapa, utakuja kuchagua, utachagua. Haya, kama ni viatu utachagua viatu. Haya, tuchukulie mfano unatafuta labda nini, unatafuta saa. Kama ni saa utachagua watches, kisha utachagua apply filter. Kwa maana hiyo sasa itakuletea bidhaa ambazo ni saa peke yake. Itakuletea saa peke yake. Kwa hiyo utakuja kuangalia huku saa unayoitaka ni ipi ambayo unataka uipromote. Utaangalia saa ambayo ni nzuri ni ipi. Sasa hapa namna ambayo unatengeneza pesa iko hivi. Tuseme kwa mfano umependa saa hii hapa. Sasa hii saa ukiangalia iko hivi, bei yake ni 16,402.95, sawa? Alafu kuna N Tanzania shilingi 1148.21. Hii ndo commission ambayo unaipata, ndio maana unaona hapa commission rate 7%. Kwa hiyo ukiuza, mteja mmoja akinunua hii kupitia linki ambayo utaitengeneza wewe, yule mteja hiyo shilingi 1148 kwenye hiyo hela atakayoilipa itakuja kwako kwenye akaunti yako. Kitu gani unakifanya sasa ili ijulikane hii hapa imekuja kwako? Okay, ngoja tuanzie hapa, nichukulie tu mfano. Nitakopi hii hapa, unaona hapa kwenye mshale huu, utagusa hapa kisha utakopi, inaitwa ni tracking link. Utakopi, kisha ukishakopi utakuja sasa hapa juu hapa, kisha utakuja kwenye link generator. Link generator ina maana utapaste ile link. Ukishapaste ile link unasema get tracking link. Ukishasema get tracking link itakuletea link hii hapa. Sasa hii link ukiicopy, hii ni link yako wewe. Hii ndio link yako wewe. Kwa hiyo mtu yeyote atakayenunua bidhaa kupitia link hii hapa, I say hiyo bidhaa ni kwamba hiyo hela inakuja, yale makato yanakatwa yanakuja kwako na ile nyingine inaenda kwa mfanyabiashara yule. Maana yule mteja atakavyonunua ataweka address ile bidhaa inaenda kwake moja kwa moja. Wewe hauhusiki na ile bidhaa. Wewe unachokifanya ni kuipromote tu basi. Nafikiri hapo utakuwa umenipata vizuri. Utakuwa umenipata vizuri hapo. Sasa kitu cha kufanya baada ya kuwa umemaliza kugenerate hiyo link, kumbuka hiyo link haikai hapo. Ukirudi hapa tu tayari haipo. Tayari haipo. Ni sababu ya kugenerate tena link nyingine. Sasa hapo unachokifanya, hakikisha unavyomaliza kugenerate ile link unaicopy unaenda kuipaste sehemu ambayo unajua hapa sitaipoteza. Kisha unaanza kupromote ile bidhaa. Kila unako post ile bidhaa, mtu anayehitaji unampa ile link. Kwa mfano, ngoja tuje labda mimi nataka hiyo bidhaa yangu ni post kwenye Facebook, ni post. Sasa sijachukua picha. Okay? Sasa hii bidhaa yangu hii nataka ni promote. Kitu nitakachokifanya, nitarudi tena hapa kwenye watch. Nitatafuta ile saa yangu iko wapi? Saa yangu ambayo nilichagua iko wapi? Iko wapi? Hii hapa. Okay? Saa yangu ni hapa nilichagua. Sasa kama saa ni hapa, itabidi nichukue picha kwa ajili ya wateja wangu, wateja waweze kuwa wanaona ile picha ndio wavutiwe na hilo picha, na hiyo picha, maana hawezi kununua kitu ambacho hawajakiona. Okay? Sasa na kitu unachotakiwa kukifanya hapa ili kusudi uweze kufanikiwa vizuri katika hili, inatakiwa udownload application ya AliExpress. Ukisha download application ya AliExpress, na maana unakuwa na uwezo wa kuingia kama hivi na mimi ninavyoingia, kisha unakuwa una sasa hapa nataka ni download hizi picha. Okay? Uta download picha hapa na utaweza kuona hapa kabisa itakuwa inakuonyesha hapa bei aliyonunulia hiyo hapo na gharama ya usafiri.
Gharama ya usafiri itakuonyesha. Kwa mfano hii hapa ni free shipping. Hii haina gharama ya usafiri. Hii kusafiri ni bure. Inasafirishwa bure kabisa. Kwa hiyo nita download picha kadhaa, maana huyu supplier anakuwa ameweka picha tofauti tofauti kwa hiyo product yake, mtu akiangalia aweze kuelewa. Okay, sawa. Baada ya hapo sasa kitu nitakachokifanya, nitakwenda kuposti hii bidhaa yangu kwenye Facebook. Nakuja kwenye Facebook account yangu hapa, nakuja kuposti. Sasa wakati wa kuposti nitaposti picha zote hizi. Sawa eh? Nitaposti hizi picha. Kisha kitu unachokifanya hapa cha msingi, unaandika maelezo kuhusiana na saa yako. Sasa hapa unaweza ukaandika labda ukachukua yale maelezo ambayo yapo kule ukaweka, au ukaweka maelezo yako tu ambayo ya kuwashawishi wateja. Mfano ngoja tuweke tu, tutumie tu mfano hii hapa. Sawa. Tuweka labda tunaweka ni Tanzania shilling 17,000. Sawa. Hiyo hapo ina maana yeye akienda kununua kule ataona. Na by the way 17,000 inaweza ikafika kwa sababu kuna kama shilingi 100 ngapi hivi ya makato kwenye wakati wa kununua. Kuna makato yale transaction fee. Ukishakuwa umemaliza kama hivi, hakikisha hapa unaweka link, una paste ile link. Okay? Paste ile link. Ina maana mtu akitaka kununua aguse hiyo link. Kwa hiyo tena hapo unaweza kumwandikia hapo hapo tu kwamba kununua, gusa link. Gusa link, sawa? Ina maana mtu anagusa hiyo link ananunua bidhaa. Kwa hiyo ukichapisha, ukiposti kama hivyo, naona hapa iko ina posti, then unaona sasa muonekano wake itakuwa kama hivi. Chapisho lako litaonekana kwa mfumo huu hapa. Nimelike kabla hata sijaiona. Okay, litakuwa hivi. Sasa mimi ina maana watu wote ambao wanapita kwenye akaunti yangu ya Facebook watakutana na picha za nani saa namna hii. Iko hivi. Okay? Kwa hiyo baada ya hapo mtu akihitaji, ina maana akigusa hii hapa itampeleka kwenye ile ile saa, lakini kwa link ile ambayo mimi nimeiweka. Si kama unanipata mpaka hapo. Kwa hiyo atakuja
Kisha ataweza kuona bidhaa na kuweza kuchagua rangi, size na kila kitu ili aweze kununua.
Yes, kwa hiyo na hivyo ndio utakavyokuwa ukifanya kwa bidhaa zote ambazo utahitaji kuzipromote, na hiyo ndio njia ambayo unaweza kuingiza pesa kupitia AliExpress. Na pia unaweza ukaangalia hapa kuna zile ambazo bidhaa zenye high commission, unachagua hapa ili kusudi uweze kupromote zile bidhaa ambazo zina commission kubwa. Unaona? Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Hiyo ndio njia ya kuweza kutengeneza pesa kupitia AliExpress. Sasa kuna kitu nimekwambia hapa kwamba ni vizuri pia ukawa na application hii ya AliExpress. Sasa ili uwe na application hii inapatikana Play Store. Ukiingia Play Store hapa tafuta tu AliExpress. Tafuta AliExpress uweze kuidownload. Itakusaidia pia kuweza kujua vitu vingine. Katika video nyingine nitakuja kuelezea pia hata namna ya wewe unavyoweza kununua bidhaa kupitia AliExpress. Lakini pia namna gani ambavyo utaweza kuwaelezea vizuri wateja wako kuhusiana na bidhaa hizi, maana lazima wajue namna gani wanaweza kununua. Kwa hiyo itabidi uweze kuwaelezea wateja wako ili waweze kununua bidhaa. Na kama unavyoona mimi nikiingia AliExpress inaonekana hivi, na kwangu mimi inanionyesha open kwa sababu nimesha download. Kwa hiyo ukidownload inakuwa inaonekana, inakuwa inaonekana kama hivi hapa. Hii hapa ndo AliExpress. Sawa? Kwa hiyo ukiingia ina features mbalimbali, na hivyo ndivyo watu ambavyo wanatengeneza pesa kupitia affiliate marketing. Na sio tu kwenye AliExpress, kuna affiliate marketing pia ya Amazon. Na nitajaribu kufuatilia pia na nyingine niweze kujua, lakini ambayo nina uhakika nayo mimi ni affiliate program ya AliExpress.
Kwa hiyo na affiliate program ya Amazon nitakuja kukupa maelezo wakati mwingine. Kuna vitu ambavyo kidogo bado najaribu kuvichunguza kwenye affiliate program ya Amazon. Siwezi nikakuletea kitu ambacho sijawa na uhakika nacho. Kufikia hapo sina la ziada, niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mengi, na sio hayo tu, ni mengi sana ambayo yanakuja, yako njiani. Nakwambia hivi, kwa mwaka 2024 nitahakikisha nagusa kila kona ili kuweza kuhakikisha unazijua njia ambazo zinatumika na watu wengi kuweza kujitengenezea pesa. Wewe utanilipa kwa kitu kidogo tu, yani kugusa alama ya subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, na katika kila video utakuwa ukilike pamoja na kucomment. Asante.